Unasema bwana timu sijui inapoteza sijui nini kipindi cha pili. Unasemaje?
Ukweli ujue bwana, uzuri si mashabiki wa Simba, mimi naongea kila siku. Yaani uzuri sisi hatutumiki, tofauti na wale mashabiki wa Chaote FC. Wale Chaote FC hawezi kuongea ukweli, na ndio maana ila sisi hapa si kwenye nyeupe tunasema nyeupe, nyeusi tunasema nyeusi. Kweli timu yetu jana imeperform vizuri, tumepata goli ugenini. Kipindi cha kwanza tumepiga mpira mkubwa mpaka mimi nikashangaa, nikaanza kuwaza hii Bayern au Simba. Mpira kubwa limepigwa, kuna muda ziligongwa pasi dakika 10 nzima, Mwarabu hajagusa mpira. Kwa zinagongwa tu pacha kacha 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 pasi. Nikasema yes, ndio Simba. Lakini shida nilogundua Simba ni moja tu. Simba mechi ya 4 naiona mfululizo, kipindi cha pili tunapoteza confidence. Kama unaangalia lakini mpira. Nakosea Marco Mzumbe?
Sasa mimi hapo wewe ni maoni yako.
Asema maoni, hapo tunaongelea mpira sasa. Yaani shida yako Marco, mimi ndio maana nashangaa. Hapa tunauchambua mpira. Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na kila mtu anaona. Na uzuri tunaona kila mtu anakaa chini anaangalia mpira. Kwa hiyo kama ukweli unaniunga mkono, kama nakosea unasema hapo umekosea. Mimi ninavyoiona Simba mechi ya 4 hii mfululizo kipindi cha pili Ina confidence down au tunasema electrical down, kwa sababu mimi sinasema Simba anacheza mpira electrical, ai electrical.
inakata moto.
Kwa hiyo kipindi cha pili inakuwa electrical down, timu inashuka, yani inashuka kiwango kipindi cha pili, na ndio hapo ukiangalia tunapoteza. Kama jana tumepoteza kipindi cha pili ndani ya dakika moja magoli mawili. Kweli yale magoli huwezi kumlaumu mtu. Yale magoli ni makosa kibinadamu, kwa sababu naamini yule nani beki wetu hakupenda kujifunga. Hata ile goli la pili yenyewe uliona yenyewe ilikuwa goli la kushtukiza. Siwezi kuwasifu wale Waarabu si kutufunga, lakini ni makosa ya kibinadamu. Lakini kwenye ukweli tunaongea ukweli. Hii mechi ya 4 mfululizo naiona Simba kipindi cha pili tunakata moto. Naongea kama shabiki wa Simba, naongea kama mwanamichezo, naongea kama mtu wa mpira, na naongea ukweli huu ili viongozi wa Simba walione hili swala, waliambie benchi la ufundi, hasa kocha fitness au kocha wa viungo wa nini fitness, waongee naye aongeze jitihada, aongeze juhudi za mazoezi ili timu yetu iwe na fitness kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Mandala.
Ndio.
Ukiachana nao nimeona watu wengi wanamsema sana Jean Charles Ahoua.
Kweli Charles Ahoua ukimwangalia ni namba 10 na namba 10 yake kiukweli sasa hivi naona hata mimi mwenyewe kidogo lazima tuongee, aongeze juhudi, aongeze ubunifu. Namba 10 yake na ubunifu. Na ukiangalia hata jana Jean Charles Ahoua inawezekana ndio mchezaji pekee, yani katika mchezaji ambaye tunyima matokeo yule naye alikuwemo, kwa sababu kuna muda timu iko ina press kwa kasi, lakini akipata mpira anarudisha nyuma, akipata mpira anakuwa na mambo mengi mpaka timu inakosa matokeo. Jana tungeshinda hata goli 2 hata goli 3. Ukiangalia timu ina press haraka kama Ngoma. Ngoma alikuwa katika kiwango bora sana Ngoma. Alikuwa anapiga pasi zinafika, unamuona Ngoma anazunguruka, muona Ateba anahangaika juu, lakini Jean Charles Ahoua anamcheleweshea Ateba kumpa pasi za mwisho mpaka wapinzani wanafika. Ndio hapo utaona sasa hivi hata Jean Charles Ahoua aongeze jitihada, kiwango chake kinazidi kudrop siku hadi siku zinavyozidi kwenda. Unajua mimi bwana, mimi ni mtu wa mpira.
Lakini sikia sasa kwanza Mandala. Watu wanasema Jean Charles Ahoua sio tu kwamba kiwango kimeshuka. Watu wanasema Jean Charles Ahoua namba 10 yake ni mchezaji wa kawaida, kwa sababu hata kwenye ligi magoli yake amewafunga sijui Tabora, sijui kipindi cha wachezaji hawana vibali na Fountain Gate, lakini baada ya hapo takwimu zake zimekuwa bado ni mbovu.
Marco, unajua kuna mpira huu, tuheshimu kwanza mpira jamani, na tumheshimu mchezaji. Jean Charles Ahoua unaweza ukasema kama unavyoongea wewe hivyo, lakini ukiangalia katika ligi yetu kuna namba 10 wengi sana mpaka sasa hivi. Ana assist nyingi kuliko namba 10 wote mpaka sasa hivi. Na usiweze, mimi nachongelea Jean Charles Ahoua akashuka kiwango, lakini usiseme eti toka alivyokuja kwenye ligi si Jean Charles Ahoua namba 10 mzuri, na ndio maana mpaka sasa hivi kwenye namba, ukimwangalia kwenye namba kwenye ligi yetu hakuna namba 10 anamfikia. Ila ukweli huwezi kubadilika, kiwango chake kinashuka siku hadi siku, na ongeza jitihada za mazoezi ili atupe tunachokitaka wana Simba. Hii Simba hatuna kikosi kibovu sisi.
Sio masiara, Simba tuna kikosi kibovu. Udhaifu ni kitu cha kawaida kwa binadamu wote, kwa mchezaji wote. Pia ndio maana tunapenda kuongea ukweli. Sisi mashabiki wa Simba tunapenda kuongea ukweli ili wajitathmini, watengeneze. Sisi tunataka matokeo muda wote, timu yetu icheze mpira tunaotaka sisi, mpira mkubwa. Timu jana imecheza vizuri, ukiangalia hata kwenye body position tumeongoza vipindi vyote viwili, lakini tumeadhibiwa kutokana na makosa. Na ukweli huwezi kufichika. Ukweli unabaki pale pale. Kipindi cha pili timu inakata moto. Kazi kwa benchi la ufundi, watafakari kikitu, waangalie udhaifu upo wapi, waongeze juhudi za mazoezi, kocha fitness aongeze juhudi. Tunataka kikosi chetu twende mbele. Sisi huwezi kutufananisha na wale Kasongo FC.
Mandala, kabla ya kwanza jana kwa Kasongo FC. Umeona sasa hivi mko nafasi ya tatu.
Ndio.
Bravos wamenyanyuka, wako nafasi ya pili.
Ndio. Ndio.
Mnatoboa kweli kwenye kundi?
Nisikilize bwana. Jana ulinioji nikakwambia kitu kimoja, kama ulinisikiliza, nilikwambia kitu kimoja. Kwa nini sisi tuliwacheka kina Kasongo hapa Afghanistan sisi tulijisifia? Hawa Chaote FC hatukuwacheka sisi kwa ajili ya kufungwa kule ugenini. Chaote sisi tumewacheka baada ya kupoteza nyumbani. Na ndio maana kila siku mimi nasema hii michuano unacheza kwa tekniki, lazima upate pointi 3 nyumbani, kwa sababu nisikilize unielewe vizuri. Hii michuano unapoenda ugenini una 10% za kushinda, una 10% za sare, una 80% ya kufungwa. Hii michuano kama kwa unaujua mpira wa Afrika au michuano hii mikubwa ya CAF, kama unaijua, ukienda ugenini una 10% ya kushinda, una 10% ya kusare, una 80% ya kufungwa. Kwa hiyo kule kuna asilimia kubwa ya kufungwa. Ila unapokuja kwako wewe utakuwa na 99.9% ya kupata matokeo kushinda. Na ndio maana ukifungwa nyumbani tunakuzomea, kwa sababu tunajua ukifungwa nyumbani ugenini lazima ukafungwe. Na kweli Simba kashinda nyumbani, Yanga kafungwa nyumbani. Na sio Yanga, Kasongo. Kasongo amefungwa nyumbani. Wamefungwa nyumbani, wameenda ugenini wamefungwa tena. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wana pointi 0, hawana goli hata moja. Simba ana pointi 3, kafungwa magoli mawili, kashinda magoli mawili. Si ndio? Kwa hiyo kuna big difference kitaalamu. Ukiangalia kwenye kundi la Simba mpaka sasa hivi yeye nafasi ya 3, lakini nafasi ya 3 hiyo kazidiwa kwa magoli, wana pointi 7, pointi 3. Si ndio? Mwangalie huyu Mwarabu tumecheza naye nyumbani na mfuata kwake, si ndio? Huyu alionifunga jana namleta nyumbani kwangu mimi. Kwa hiyo akifika nyumbani tarehe 15 namalizana naye. Na hiki kitu lazima mkijue. Ile mechi ya jana tungeshinda, ingepoteza mvuto mechi ya tarehe 15 tusingejaa kwa Mkapa hapa. Mechi ya jana tungeshinda, ingepoteza mvuto mechi ya tarehe 15 watu wasingejaa. Kufungwa kwetu kwa jana ndio imetutia sisi hasira kwa ajili ya kujaza uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Tutajaza full house, tutashangilia muda wote na lazima tupate matokeo.
Kwa hiyo mmewaachia.
Sijamaanisha nimewachia. Ila kufungwa kwa jana sisi kwanza kuna kitu kielewe. Sisi hatukupoteza, tumefungwa. Tofautisha kupoteza na kufungwa. Tumefungwa, hatujapoteza.
Hapo ukipoteza unapata pointi ngapi? Ukifungwa unapata
Ukipoteza kama Yanga, Yanga na amepoteza hata pointi moja hawana. Wale ndo Kasongo ndo amepoteza. Hata pointi hawana, goli hawana. Mechi mbili bado anaenda huko Kongo. Na tunatoa usia. Nyinyi Yanga mkienda Kongo, Kibabage, Shomari Kibwana wasiende. Kule watu wafupi mboga kule watakuwa warudi. Huu ushauri tu nimetoa jamani. Ushauri kule hivyo hataki kule hivi. Kule mboga kule hivi.
Mbona Mpanzu mfupi na alikuwa
Mpanzu mfupi wapi? Mpanzu mfupi naenda kule hivi. Kule hataki hivi. Wakienda hivi hawarudi wana.
Mbona Kalaba mfupi?
Nakwambia kule Kongo wakienda hivi hawarudi.
Jesus Moloko mfupi.
Moroko mfupi yuko wapi? Sikakimbilia Tanzania. Kule Kongo utoki. Nakwambia ukweli, huu msimu Yanga wakubali wasikubali. Mimi napenda kuiongelea timu yangu afu narudi upande wa Kasongo. Yanga, mashabiki wa Yanga mjifunze isaka siku naliongea. Kwenye ukweli white, ongea white. Mwana mimi jana timu yangu imeharibu kidogo tu, lakini ongea white. Kipindi cha pili timu yetu inakata upepo. No doubt ni ukweli, ndio timu ya Simba sasa hivi tulipo. Mechi ya 4 Simba kipindi cha pili inakata upepo. Kwa hiyo kwenye ukweli unaongea, kama timu lako bovu ongea, viongozi wasikie. Mnabeba viongozi wenu waonekane wema, wanakuharibieni timu hiyo.
Wewe muda wote unaweza kusema tu, yaani wewe timu inafanya vibaya, mechi tatu umefungwa, umeshinda mechi moja, umefungwa mechi ya nne, bado unataka useme Yanga nzima. Wewe unaujua mpira kweli? Pigeni kelele kina Kizinga, pigeni kelele kina Mwalimu Yanga, kina Godi Yanga, pigeni kelele, timu bovu hilo. Mtakuja kudhalilika hapa. Ongeeni ukweli. Ukweli unamweka mtu huru. Sisi tunavyosema ukweli inatusaidia, viongozi wetu wanajirekebisha. Hata kocha akiona clip anasema mashabiki wanaojua mpira wanakuwa na effort. Lakini nyinyi mnatetea maovu, timu linaharibu, mnajipa moyo eti, oh, tumelogwa na Simba. Ah, Waarabu sisi tumeenda kuwaloga, tulikuwepo mlikuwa mnafungwa nje ndani. Mvotobolewa nyuma nje ndani, tulikuwepo sisi. Ongeeni ukweli, timu lile bovu litakuja kukufieni lile. Watu washachoka mle. Pigeni makelele, kuna shida. Kuna shida ni tena nakupeni siri msiojua. Hii siri mpya tena leo hujui Marco. Kilichomtoa Gamondi pale Yanga, yani kilichomtoa Gamondi pale Yanga wala sio kwenye mipango ya kimipira. Wanaijua siri yao wenyewe na wataongea tu. Siri ipo.
Wewe unajua?
Siri mimi naijua, ila siwezi kuongea, watanitafuta. Lakini narudia tena, kilichomtoa Gamondi Yanga wala sio kwenye masuala ya kifootball, sio. Wanakijua wenyewe kilichomtoa Gamondi, wanakijua na ipo siku watakisema. Mimi mashabiki Yanga sinajua. Watakisema, utakisikia. Wenyewe watakisema kilichomtoa Gamondi. Wewe ngoja kafe Kongo uone. Wewe unanibishia. Ngoja kafe Kongo. Utakuja kuniambia Mandala umesema. Ngoja kafe Kongo utasikia kilichomtoa Gamondi, utakuja kukijua kilichomtoa kitu gani. Wametuletea tu siasa tu, oh si nini wewe mechi mbili kocha mfunga mechi mbili umfukuze. Kipo kitu. Kipo kitu baina ya bosi na kocha. Kipo kitu kikubwa na kitajulikana tu, na sisi tupo hapa.
Haya, asante.
Mnaacha kuongea ukweli, mnaanza kushabikia tu muda wote. Timu bovu, ongeeni. Lije liwabomokee timu lile. Wewe Yanga ndio ipo vile.
Sasa furaha yako si Yanga kufungwa.
Ndio sema furaha yangu Yanga kufungwa na furaha yangu mimi kuisema Yanga. Lazima niseme timu lile bovu. Ongeeni ukweli, sio mnachukua posho, mnapewa hela, mnakuja mnaongea ujinga. Timu lile bovu, Kizinga, timu bovu baba.
Umekasirika kama timu yako vile.
Mimi nafurahi, mimi ninavyosema hapa, ninavyosema Yanga navotoka hadi jasho. Lakini nikiongelea Simba sitoki jasho. Bovu baba, timu lile, tengeneza timu, hamna kikosi pale.
Mandala, wenzako watoka jasho wanalima, unatoka jasho unapiga makelele.
Kunaisema Yanga, yani mimi hapa Yanga nikisema ndo nafurahi. Umeona hapa ninavyosema Yanga ndo starehe sasa. Moyo wote umesuzika. Kwa nini? Ujue mimi naweza ukaona baba mimi naongea masiara. Wewe unafanya sana interview na sisi hapa. Wewe Marco unafanya sana interview na sisi. Kuna kitu mimi nataka nikuulize swali. Wewe ushawahi kumuona shabiki Yanga anakubali? Mimi nilichokuongea leo hapa nimekwambia kabisa.
Ndio wanasema kwa Mkapa pale wanasema hadi wana
Hawasemi. Labda Dosa. Na Dosa anamkatafu, ngoja nikupe siri usiyojua. Umeona mimi? Mimi naongea ukweli, nikienda Taifa mashabiki wa Simba wananipongeza na hadi hela wananigea. Dogo naongea pointi. Kweli shida ipo hapa na hapa, napewa hela. Lakini Yanga kuongea ukweli wanakupiga. Hajampiga mtu Taifa. Nijibu swali. Hajampiga mtu Taifa.
mwenyewe ulikosa kosa.
Mimi mwenyewe sijataka kupigwa mimi Taifa.
Uliminywa mbavu.
Umeona? Yaani Yanga alivyo, ukiongea kwa anakupiga. Jana Kizinga atakupa siri usiyojua. Jana Kizinga makumbusho, kuna mtu kaja kaongea ukweli. Anaambia kwanza sio shabiki, unatakadi. Yanga yani hataki kuambiwa ukweli.
Uliminywa mbavu mpaka ukaanza.
Umeona sasa, kumbe mwenyewe ushahidi unao. Yanga hataki kuambiwa ukweli. Lakini mimi mwana mimi nikiongeaga, jana nimekutana na mtu. Yaani wewe dogo unachokukubali kwenye ukweli unaongea ukweli. Mashabiki wa Simba sisi ni watu wa mpira, football. Tunaelewa hii mpira leo kaongea kweli point.
Wewe unaamini viongozi wanapenda kuambiwa ukweli?
Yaani wewe hujanielewa.
Viongozi wanapenda kuchana ukweli.
Ukiona mtu anataka kuambia ukweli sio kiongozi. Yaani ukimwona kiongozi hataki kuambia ukweli, huyo yani lazima ujue madhaifu yako ili ujue utengeneze wapi. Kwa hiyo usipojua madhaifu yako huwezi kujua shida iko wapi. Umeona bwana? Nisikilize.
Dr. Mohamed na Haji Simba walifungiwa wanachama.
Nani?
Dr. Mohamed na Haji Simba.
Ukimwona mtu kafungiwa akatukana, unajua tofautisha kutukana na kuongea ukweli.
Wametukana vipi?
Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. GB 64 hajakamatwa. Unajua aliongea nini? Aliongea hatarishi. Yaani aliongea habari za hatarishi. Lakini ukiongea ukweli haya, hivyo utakamatwa au usemwe. Mimi nimekutana, kama hujui sasa Michael nikwambie hii siri. Nimekutana na Mangungu na mkono mimi kanipa. Kijana unaongea pointi sana. Sisemi mimi Simba kifanya vibaya.
Sikuiseme tu utaingia kwenye mfumo.
Mimi naisema kwenye pointi, mimi siwezi kusemea mabaya.
Utaingia kwenye mfumo.
Siwezi kusema mabaya. Nisikilize Marco.
Nakupa miaka miwili tu Mandala.
Narudia tena.
Utaingia kwenye mfumo.
Mimi Simba naijua, mimi nipo mdogo hivi. Nina mwaka na nusu naanza kushangilia Simba. Naenda kuipokea hapo mdogo, mimi Simba naijua.
Lakini ulikuwa uisemei.
Utaratibu wa Simba.
Ulikuwa uisemei.
Sawa, nisikilize Marco. Utaratibu wetu sisi Simba.
Tunapoongea ukweli hauchukuliwi kama wewe msaliti. Unapoongea ukweli Simba anakuchukulia umeongea pointi. Yanga shida ukiongea ukweli unakuona msaliti. Yaani ukiongea ukweli umeona juzi wamesha kampeni kwenye mitandao yao. Eti oh, wakaanza kuunganisha clip hadi clip yangu waliunganisha wanakumbuka. Eti angalia mashabiki hawa walioshabikia Yanga kipindi cha GSM ndo ameko yule jamaa analalamika, yule dada analia, nikaja kuwekwa na mimi leo nasema hii Yanga si unakumbuka zile clip zile. Umeona? Kwa hiyo Yanga hapendi kuambiwa ukweli. Na kuna watu mimi natumia jina machawa, kuna machawa ameteuliwa kwa ajili ya kutetea maovu. Yaani hao kuna kampeni wameanzisha Yanga, wana machawa wao, yani hata kama Yanga akifanya vibaya, wao waisifie tu. Akitokea shabiki anaumia akiongea wana mind, wanamuita msaliti ili kutetea uovu. Timu bovu. Yanga timu bovu, tengeneza GSM una shughuli, tengeneza timu. Na umwaka kazi unao. Kongo kule utoki. Na ukifungwa Kongo tuandaa mabegi kuondoka Yanga, shughuli unayo. Wewe unajua Yanga unasikia, muulize Mchunga. Unamjua Mchunga? Wewe Michael Mchunga unamjua?
Alikuwa na hela.
Hii story tuulize sisi wakongwe. Tuulize sisi tukuhadisie.
Umemjulia wapi? Ulikuwa huko Enga, ulikuwa unasoma shule ya msingi.
Wewe Mchunga tuulize sisi. Walimfuata wana Yanga na kuchoma nyumba moto. Hano mashabiki wenye hasira kama wa Yanga. Sasa GSM ajiangalie. Ajiangalie, atengeneze vizuri, akae vizuri na uongozi. Yanga ina shida ndani mle. Hadi tuongee mengine tuje tukamatwe. Wana shida ndani mle. Na shida kubwa. Na huu msimu ndo atakuja kujua mzee Magoma anaongea nini. Huu msimu. Wanamwona mzee watu chizi anaongea, kumbe mzee ana pointi za msingi. Wewe mtu umekuja tu kupote rais, rais wa nini? Yanga imekuwa nchi na rais. Waziri mkuu nani? Yanga iwe na rais, waziri mkuu nani? Yaani mtu tukaja kurupukurupu rais wa Yanga. Rais wa Yanga umeona ile nini Marekani ile.
Kwenye timu hamnaga rais.
Rais wa nini? Wewe kusikia rais wa nini?
Mbona Madrid ana rais?
Rais wewe Madrid utafanyisha na Yanga. Hii Yanga Kasongo.
Oh, Yanga sio timu.
Yanga Kasongo au Chaote FC.
Oh, Yanga kikundi cha nini?
Yanga ni Kasongo au Chaote FC, watu wanajipigia tu. Kashajiandaa huko sasa TP Mazembe.
Lakini rais wa heshima si yupo?
Rais wa heshima sio cheo.
Sasa sisi rais. Rais sasa atoke.
Kuna utofauti, nisikize bwana wewe.
Hakuna.
Usichanganye.
Hakuna Mandala.
Ngoja nikuulize swali.
Sasa ndio unapokuwa shabiki.
Nakuuliza swali moja.
Yaani isiwepo kabisa ile rais lisiwepo.
Ngoja natanguliza swali basi.
Yaani tu modeli wa
Kuna mtu anaitwa Diamond. Diamond hawamwiti rais wa Wasafi. Simba Sports kwenye katiba hakuna cheo cha Mo kuitwa rais. Simba Sports cheo cha Mo ni mwenyekiti bodi ya uwekezaji, ama cheo cha urais.
Ya kwenye katiba kuna urais.
Rais leo wamemweka ati rais wao.
Ndio kwenye katiba sasa.
Rais wa nini?
Wanafuata katiba yao.
Ipi?
Katiba yao.
Katiba na mzee Magoma, Yanga na katiba. Ile katiba uniuni wamekaa tu wamekunywa juisi.
Mzee Magoma ni nani mpaka wewe na katiba ya Yanga?
Magoma ndio wenye Yanga yao sasa, wazee wale.
Ndio nani sasa?
Si mwenyekiti wao, Magoma ndio mwenyekiti.
Yenyewe na mwenyewe kuna mzee wetu Kilomoni.
Kilomoni anamuona sasa hivi anaongea. Kilomoni unamsikia sasa hivi anaongea.
Mmemkataza.
Wewe. Alafu ngoja nikupe siri.
Simba na Yanga, Simba na Yanga zinachuana.
Ngoja nikupe siri.
Wewe Mandala sikia.
Nakupa siri nyingine. Nakupa siri mpya.
Sikia, nisikilize kwanza Mandala. Mandala sikia kwa kitu kimoja. Wewe zungumzia tu bwana Simba kipindi cha pili na kata moto. Haya mambo timu zina wenyewe.
Hamna saa timu zina wenyewe. Kuna siri nakupa. Ulimsikiza mzee nani juzi kaongea?
Nani?
Yule nani yule mzee nani yule Mpili. Atoi posho injinia kwa babu. Simba huku mmo mjanja. Mwana vikao na wazee anawaita njooni. Haya. Huwezi kuta mzee anaongea.
Mo yuko Dubai, wazee.
Wazee wanakula.